Asante. Kwa hiyo sasa turudi kwenye staff, tuone sasa kama tulipoweka ile kitambulisho cha sauti za juu tulichokiita G, ile G clef. Sasa tukianzia pale hizo noti zitakaaje? Au chini yake zile noti zitakaaje? Hiki ni kitu muhimu sana tukakiona. Kwa hiyo ni lazima tuweke staff yetu, tuweke na kitambulisho cha sauti zozote, halafu tukishaweka hicho kitambulisho tuziangalie zile noti ni noti gani. Kwa hiyo staff yetu ni hii. Kwa hiyo sasa tumeshaelewa staff ni nini, na tunaweka kitambulisho chetu kuanzia mstari wa pili. Kwa hiyo basi mstari wa pili utakuwa ni G, nafasi itakuwa A, sababu G ndio herufi ya saba. Sasa tunatoka G na maana tunarudi A na kupanda juu B, nafasi C, mstari D, nafasi E, F mstarini, na hata hapa juu maana yake kuna noti G. Lakini tunaweza tukakuta pitch yetu inataka iende juu zaidi ya hapa. Sasa tutaiweka wapi? Wakati hapa juu tu ya mstari wa tano tumeona kwamba ni noti G. Tutaitambulishaje? Tutaandika tu? Hapana. Tumegundua kwamba kuna mistari ya ziada. Mstari wa ziada ni nini? Mstari wa ziada huu unaitwa mstari wa ziada, ni mstari ambao unawekwa pale inapotokea pitch ipo juu sana kuliko staff. Staff ni mistari mitano, au ipo chini sana kuliko staff inavyoweza kutupa, lakini imezidi kwenda pale juu. Kwa hiyo hapa mstari utakuwa noti tena A, juu yake itakuwa noti B, na juu ya noti B tunaweza tukaweka mstari mwingine noti C. Kwa hiyo tutapanda hivyo hivyo, hata tukiongeza staff yetu basi lazima hapa juu itakuwa tena D, hali kadhalika E. Kwa hiyo tutaenda hivyo hivyo. Kama hapa ni G, hata tukishuka chini maana yake ni F, maana yake ni E, maana yake ni D. Mstari wa ziada utakuwa C, chini ya C itakuwa ni B, chini ya B itakuwa ni A. Hivyo hivyo noti inavyokwenda. Kwa hiyo ukiwa kwenye sura ya kinanda, ukiwa pale kwenye sura ya kinanda, uko noti G, labda uko katikati ya kinanda, lakini huku kuna vibao 80, labda tuseme 40, na huku chini kuna vibao 40. Sasa maana yake kama uko hapa C, maana yake C D E F G A B C D E F G na kuendelea. Na huku vile vile uko G pale, basi utarudi G F E B C B A G F, utaporomoka vile vile kwa jinsi inavyokwenda. Na hizi ni nota, ni nota. Kwa hiyo tunaona hiyo kitu. Kwa hiyo ni muhimu sana kushika kwamba staff ikiwa na ufunguo wa sauti za juu, noti G ipo mstari wa pili, na noti zingine zinabubujika kwa sababu tayari ukishapata, ni kama kanuni ya hesabu, ukishapata noti moja basi zingine zitafuatia, zinapata utambulisho. Ukishapata noti moja zingine zinapata utambulisho. Kwa hiyo kwa sababu G clef imeshatupa noti G, basi zingine zote tunajua kwamba kila noti ikoje. Hali kadhalika tumesema vile vile tuna na clef ambayo tunaita ni F au bass clef. Bass clef ina maana na yenyewe pale inapoanza kuandikwa na vile vidoti viwili kulia kwa ule mzunguko vikizunguka mstari fulani, ule ndio mstari noti F. Kwa maana hiyo sasa nayo vile vile tukiandika tukitumia bass clef tukaiandika mstari wa 4 na vidoti viwili kuzunguka mstari wa 4, huu mstari wa 4 unakuwa ni noti F. Kwa hiyo ina maana noti F juu yake ni G kwenye nafasi, mstari A hapa juu ni B, chini ya F vile vile huruki alfabeti, unaenda nayo alfabeti. Kama unashuka chini ni moja moja, kama unapanda juu ni moja moja. Kwa hiyo ni E, D, C, B, A, G, hali kadhalika F chini yake pale inakuwa ni E na chini ya E inakuwa ni D. Unaporomoka vile vile, na huku hata ukipanda unapanda vile vile kutoka kwenye mstari hapa unakuja hapa, hii itakuwa ni C na C juu ya C ni D. Kwa hiyo inakwenda vile vile. Kwa hiyo sasa tunaona sasa kwamba aha, kadiri noti tunavyoziweka juu zinavyozidi kupanda, basi maana yake ni kwamba hiyo pitch iko juu sana. Kadiri Noti zinazidi kushuka chini mpaka zinafika kwenye bass clef kutoka kwenye G clef, kwenye staff ya bass clef, maana yake hiyo noti pitch yake inayohitajika itaimbwa chini sana. Hapa tunaendelea kuunganisha zile sifa za sauti kuziweka sasa kisayansi. Kwa hiyo lugha hii ndio utatambua kwamba ilipoandikwa tu pale bila hata maneno, lakini anayetambua anaimba tu, hata akitumia tu herufi la, akaimba tu la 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 la, kumbe la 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 atakuwa anafuata kilichoandikwa hapo, aidha kwa urefu kilivyokaa au kwa ufupi wake, na hata akikaa kimya, maana yake ataoneshwa kimuziki akae kimya kwa muda gani, kwa sababu kuimba na kukaa kimya kwenye muziki vyote ni sahihi. Asante. Sasa tunaenda sehemu nyingine. Tumeona kuna stafu ya sauti za juu. Kwa nini tunaita stafu ya sauti za juu? Kwamba stafu tumeweka kitambulisho cha sauti za juu, na tuna stafu ya sauti za chini. Kwa nini? Kuna stafu tumeweka stafu kitambulisho cha sauti za chini. Sasa tumetoka kuona kwamba kitambulisho cha sauti za juu na kitambulisho cha sauti za chini vimetupa noti tofauti. Tujiulize sehemu nyingine, je, hivi vitambulisho viwili vinaweza vikaunganisha hizi sauti za juu na sauti za chini, kwamba zote zikaonekana kwa wakati mmoja, zikaonekana sehemu moja, kwamba tukaunganisha kwamba wa sauti za chini na wa sauti za juu waimbe kwa pamoja. Sasa tunafanyaje? Tunaziunganisha na kutengeneza staff moja. Hii staff moja ndipo ambapo tunasema mfano watu wenye sauti za pichi ya juu wataimba kwa wakati mmoja na watu wenye sauti za pichi za chini.